Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tome langu uko poa kabisa na uko katika afya njema kabisa. Bwana, kwangu mimi hapa Mr. Chapo TZ niko freshi kabisa, mambo yanaenda freshi na Mungu anazidi kutia baraka zake kila siku. Bwana, siku hii ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo moja kwa moja kutoka katika nchi ile ya Kenya, lakini pia vile vile ni taarifa ambayo itamhusu wanamuziki wa Kenya na pia vile vile katika upande huu wa Tanzania itawahusu wanamuziki hawa wa Tanzania. Bwana, hii ni taarifa nzito kweli kweli, yaani taarifa ambayo itaenda kuwahusisha wa Kenya, lakini pia vile ni taarifa ambayo itaweza kuwahusisha wa Tanzania. Bwana, mwanzoni kabisa wa wiki hii hapa tunafahamu kwamba nilikuwekea listi ikienda kuonyesha wazi kabisa wasanii 10 waliotazamwa zaidi katika mtandao ule wa YouTube katika nchi ile pale ya Kenya. Bwana, hawa ni wasanii wa Afrika nzima, lakini ni wasanii 10 ambao walitazama zaidi katika nchi ile pale ya Kenya. Nilikuwekea wa kwanza, nilikuwekea wa pili mpaka namba 10, lakini pia vile nilikuwekea na idadi ambayo inaonyesha views wao katika mitandao ile pale ya YouTube katika nchi ile ya Kenya. Lakini nikwambia kwamba wa kwanza mpaka wa tano ni wa Tanzania, lakini wa sita ndio wa Kenya, na wa saba ni wa Kenya, wa nane wa Kenya, wa tisa wa Kenya, wa 10 ni mtu kutoka pale nchini Nigeria. Bwana, wa 10 nilikwambia ni Ruger ambaye alipata views milioni 34.6, lakini wa tisa alikuwa ni Willy Paul kutoka pale nchini Kenya, alipata views milioni 35 na laki tano. Wa nane alikuwa ni Otile Brown, alipata milioni 39.2. Wa saba walikuwa ni kundi hili kutoka pale nchini Kenya, wanajiita Sauti Sol, walipata views milioni 39.7. Wa nane, wa sita alikuwa ni Bahati, huyu alipata views milioni 41. Lakini wa tano ni Zuchu, alipata views milioni 55. Wa nne ni Harmonize, alipata views milioni 58.9. Lakini wa tatu alikuwa ni Mbosso, alipata views milioni 59.8. Wa pili alikuwa ni Rayvanny Vanny Boy, alipata views milioni 93.6. Lakini wa kwanza ni Diamond, alipata views milioni 126 katika mtandao ule pale wa YouTube katika nchi ile pale ya Kenya. Sasa bwana, ni kwamba Wakenya wamekuja juu kweli kweli baada tu ya Watanzania kuingia katika top 5 katika nchi yao ya Kenya. Yaani Watanzania wamekuwa ni wengi kweli kweli katika namba zaidi za juu katika nchi ile pale ya Kenya. Sasa bwana, ukiangalia katika namba 6 hapa ni wa kwanza kabisa ni Bahati ambaye namba 6 kwa upande mzima wa total views katika upande mzima wa YouTube katika listi hii hapa, lakini katika upande wa Kenya yeye ndiye amekuwa namba 1, namzungumzia Bahati. Sasa bwana, Bahati bwana ameweza kuandika ujumbe hapana. Huu ni ujumbe mzito kweli kweli. Huu ni ujumbe ambao umeenda kwa Tanzania wale wote ambao walikuwa nafasi ya kwanza, pili, ya tatu, nne mpaka ya tano. Bwana, huu ni ujumbe ambao amepost siku ya leo, lakini pia vile ameambatanisha na hiyo data ambayo ilikuelekea hapo nyuma, ikienda kuonyesha ni wasanii 10 bora, lakini pia vile kutoka kwa Nairobi Gossip data. Hiyo ni data ambayo ilitoka huko, lakini pia vile ameambatanisha hiyo data, lakini pia vile akaandika na ujumbe mzito chini yake. Ameandika kwa lugha ya Kiingereza, ila tutatafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili tuende kuelewa na sawa kabisa na wote tuweze kuelewa. Ameandika hivi Bahati: even my long break absence, I was still leading the Kenya team, still the most watched artist, humble. It's time to reclaim our glory back. It's time to give our TZ brother break. Huu ni ujumbe mzito kweli kweli, akiwa anamaanisha kwamba kwa mapumziko ya muda mrefu na kutokuwepo bado nimeongoza timu ya Wakenya kwa kuwa msanii niliyotazamwa zaidi. Asante. Ni wakati wa kurudisha heshima yetu sasa. Ni wakati wa kuwapumzisha kaka zetu kutoka Tanzania. Bwana, huo ni ujumbe wa mtu mzima Bahati kutoka pale nchini Kenya, ambaye amekuwa ni namba 6 katika watu ambao wametazama zaidi kupitia mtandao wa YouTube katika nchi ile pale ya Kenya. Bwana Bahati anasema kwamba ni wakati sasa wa kuwapumzisha kaka zetu wa Tanzania, kwa sababu Tanzania wamekuwa ni watu watano. Diamond, Mbosso, Rayvanny, Zuchu na mtu mzima Konde Boy. Sasa watu hawa watano anataka kuwapumzisha yeye, ama Wakenya wanataka kulifanya mapinduzi na waweze kuwapumzisha Tanzania katika nchi ile pale ya Kenya. Hizi ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba mziki wa Tanzania unazidi kufika mbali, na ndio maana katika nchi ile ya Kenya wameweza kufanya vizuri kuliko Tanzania na kuingia katika top 5 ya wasanii ambao wametazamwa zaidi katika mtandao ule pale wa YouTube katika nchi ile pale ya Kenya. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini muda ni mchache mno. Yaani Wakenya wamekuja juu kweli kweli na kuona kwamba hizi ni dharau, wanabidi kufanya kitu chochote kitu ili mradi tu waweze kuwapita Watanzania katika nchi yao husika ya Kenya. Bwana, sasa ukiangalia Diamondplatnumz juzi kati ya kionjo cha nyimbo yake ambayo inakuja mpya. Ukiangalia kwa bwana mkubwa Zuchu, juzi tu ameachia nyimbo mbili. Ameachia nyimbo ile ya Love ambayo ameshirikisha mtu mzima Adekunle Gold kutoka pale nchini Nigeria, lakini juzi juzi tu hapa ameachia nyimbo ile ya Kwikwi. Kwi Kwi Kwi. Inafanya vizuri kweli kweli katika mtandao ule pale wa YouTube. Lakini kwa upande mzima wa Harmonize bwana, tunajua balaa lake ni zito. Mtu mzima Harmonize balaa lake ni zito. Tunafahamu kwamba ametoa back to back. Ametoa Ameloa, ametoa Nitaubeba, akaja katoa nyingine ya Leave Me Alone, akaja katoa nyingine ya Fire ambayo ameshirikishwa na Mr. Bow. Yani ni mwendo wa back to back. Na tunafahamu kwamba albamu yao ipo tayari kabisa na inatarajia kutoka katika mwaka huu hapa. Kama alivyosema mwenyewe Jembe ni Jembe akiwa na meneja Big Mama ama Mama la Mama, namzungumzia Kajala Masanja. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, yani back to back za wasanii wa Tanzania zinasaidia kufanya mziki wa Tanzania kufika mbali zaidi, lakini pia vile kufanya mashabiki wa nchi zote hizi za Afrika Mashariki kuweza kufuatilia mziki wa Tanzania. Ndio maana katika nchi ya Kenya Watanzania wamekuwa ni wengi kweli kweli katika lenki zile za juu na kuweza kuongoza katika nchi ambayo sio ya kwao. Bwana, hili ni jambo zuri na ni jambo ambalo linaonesha wazi kabisa kwamba Tanzania wanafanya mziki mzuri na anapiga hatua kubwa katika game hili la mziki wa Bongo Flava. Bwana, hii ni nafasi nzuri kwa kuwashukuru Tanzania wote na kuwashukuru masapota wote na kufanya game la mziki lifike mbali zaidi. Bwana, mimi lengo langu ni kwamba ningependa zaidi Tanzania wafanye muungano na waweze kupush game hili la muziki wa Bongo Flava liweze kufika mbali zaidi na international zaidi. Tutegemee makubwa kutoka kwa Tanzania, lakini tutegemee makubwa kutoka kwa wanamuziki wetu wa Afrika nzima. Yani upande mzima wa Kenya, Sudani, Kongo mpaka Afrika Magharibi, nazungumzia upande ule kina Davido, waweze kutobeba na sisi wa Tanzania, wa Kenya tuweze kufika mbali zaidi katika level za international. Bwana, ukizungumzia nchi ambazo zinafanya muziki mkubwa katika nchi za Afrika, basi moja kwa moja Nigeria inakuwa namba moja katika upande mzima wa muziki huu katika nchi za Afrika. Yaani Nigeria imekuwa namba moja na inatoa wasanii wakubwa kama kina Davido, kina Burna Boy, kina Wizkid na wengine kibao. Hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba muziki wa Afrika unazidi kupiga hatua na unazidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Dondosha comment yako tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile make sure subscribe kwa ajili ya update zaidi.